To my channel. And also press this bell icon.
4.
Umekuwa Yanga miaka 4.
Unamsema semaji?
Au umesema wewe?
Eh?
Sema wewe. Rafiki yangu sana.
Unadhani ndo aliyetoa hilo wazo la kuweka yale masimango?
Ndio maana nikasema mbunifu kwenye hili, sisi kama wanachama, mimi kama mwanachama hakunitendea haki.
Awaombe msamaha.
Alikuwa na jambo jingine la kufanya zaidi, kwenda kumtafuta mdhamini, kumweka hapa, klabu ikaingiza kipato. Au umekwenda tukuletea kiatu hapa, kinatuingizia nini?
Kwa hilo naamini ni uchafu kama uchafu mwingine.
Mimi naamini ni utoto.
Eh?
Naamini ni utoto na ni ushamba tu.
Kuwasimanga Yanga kwenye Simba kwenye jezi yenu.
Sio kuwasimanga Simba, yale makorokoro. Simba lazima tumsimange, ni mtani wetu.
Sasa si walisepa? Waliosepa kina nani?
Ngoja, ni mtani wetu. Tumezindua jezi ngapi?
Eh?
Tumetoa jezi ngapi?
Jezi kama 4.
Tushukule tatu. Nyeusi, kijani na njano, si ndio? Hivi tulikosa hata jezi moja tukaandika ile slogan yetu hatuchezi.
Yaani kwenye zile jezi mngeandika
Hatuchezi.
watakupiga mawe sasa.
Nani angenipiga mawe?
Wananchi.
Sanga wewe.
Ina afya Dossa, ina afya kwenye jezi ambayo tunaamini ni jezi official ya club, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinawekwa pengine ni utoto kama unavyosema. Ina afya kwenye au inaleta taswira
Ndio maana nikasema klabu yetu ya Yanga ina miaka 90. Ni miaka mingi. Inahitaji kufanya mambo kiadvance zaidi. Mfano, klabu kama Yanga hatukupaswa kuzindua jezi kwangu mimi pale
Jangwani.
ndio makao makuu yetu, lakini angalia mfumo uliofanyika nyuma. Viongozi wa Yanga niwapongeze, walikuwa wanatoa idea, tunakwenda kuzindua jezi ukumbi fulani,
Inatengeneza tension kwanza.
na inakuonyesha heshima. Lakini sasa pale tumekwenda kukusanyikana wote, mwenye nia na asokuwa na nia. Mimi kwa ushauri wangu, next season lazima tufanye mambo kiadvance, tuandae ukumbi maalum,
Kama Simba.
watu maalum. Kuna mwaka jezi yetu shaenda kuzindua na rais, ile ndio heshima ya klabu. Miaka 90 unampelekea rais, rais ana miaka 40, unamwambia klabu yetu na miaka 90, tunakupa dhamana ya kuzindua jezi. Si unaona vizuri? Itamjengea mtu psychology fulani, hii jezi imezinduliwa na rais, hii jezi imezinduliwa Serena Hoteli. Si unaona vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo hii jezi imezinduliwa Johari Rotana, na watu waliokuwepo ni wale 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 wale, na mimi lazima niinunue kushindana nao.
Pengine Dossa, unaliona pengo la Sheria Ngowi ambaye alikuwa mbunifu wenu wa jezi baada ya kuondoka na hii jezi ambayo imetoka.
Sheria Ngowi hajawahi kuwa na jezi nzuri kwetu.
Sheria Ngowi kumaanisha kwamba
Hajawahi kuwa na jezi nzuri kwetu. Sheria Ngowi, nasema kabisa wazi, ndio mtu aliyotuletea jezi nyeusi kwenye klabu. Ndio mtu alituletea jezi ya orange kwenye klabu.
Lakini mkazipenda zaidi.
Yanga asili tulikuwa tunajua tunakwenda wapi. Sheria Ngowi alituondoa kwenye mila na desturi ya klabu. Mila ya desturi na klabu yetu ni njano na kijani. Katupeleka kwenye weusi, alitupeleka kwenye orange. Lakini angalia kidogo msimu huu kijani umeiona ile pure kabisa, njano yone ilivyokuja ile, bado wametuwekea weusi.
Nimeiona.
Tutasema
Wamekosea pale. Weusi na kujaje hapa?
hey, weusi unaashiria nini kwenye jezi yetu, wakati sisi kwenye logo yetu ni kijani na njano? Mtu atakwambia oh, si jezi ya tatu, oh, sijui tutamkubalia kwa sababu yeye sio Yanga asili.
Ni Yanga oya oya.
Dossa, tumalize na hili. Pengine ukiangalia msimu wa mwaka jana mlizindua jezi, lakini pia kulikuwa na mwitikio mkubwa. Tunaona pale Jangwani mpaka jezi zikaisha mapema, lakini msimu huu ni kama jezi mwitikio kwa wananchi sio kama misimu iliyopita. Hii inaashiria nini au ni kitu gani ambacho pengine kimewafanya wananchi wasiwe na mwitikio mkubwa wa jezi?
Utarudi pale kwangu niliposema klabu ina miaka 90, tunahitajika kufanya vitu kwa advance. Uliona athari iliyotokea pale? Pale ni makao makuu yetu kama una Yanga. Lakini kwenye tukio kubwa kama lile, kila mtu anataka kuwa ni yeye wa kwanza. Kila mtu anataka kutumia nguvu kumuonyesha mwenzake kwamba mimi ndio Yanga. Mwisho wa siku watu wanaumizana. Msimu uliopita watu wameumizana pale. Na ndio maana msimu huu kidogo average ya watu imepungua. Na ndio maana mimi kupitia Sanga nasema msimu ujao viongozi wetu wana namna ya kufanya zaidi kwenye kufikiria. Tuondoke makao makuu twende,
Ukumbini. Lakini wanasema wenyewe ni mtoko, mshatoka huko kwenye kuzindua jezi.
sio unaona vizuri? Nazungumzia miaka 90. Hadhi kubwa ile.
Jezi ipi ambayo imepokelewa kwa hamu? Jezi ambayo msimu mlizindua msimu uliopita na jezi hii?
Jezi ya msimu uliopita na msimu huu.
Mapokezi mtaani.
Msimu uliopita.
Tunaona hata zilikuwa zikiuzwa zingine mpaka 70,000.
Msimu uliopita. Sijui wenzangu watatoa maoni gani. To me msimu uliopita.
Jezi ya msimu uliopita ilikuwa na mapokeo mazito mtaani.
Inawezekana ni kwa sababu tuliweka mkono wa kumfunga mtani tano. Kwa body language ya Ahmed Ally amethibitisha jezi zimevuja.
Kwa body language ya Ahmed Ally
Amethibitisha jezi zimevuja.
huenda ni zile.
Yep. Wala lina haja hata kufumbia macho.
Haihitaji D mbili.
Kwa body language Ahmed Ally amewadhibitishia wanahabari jana jezi ni kweli zimevuja. Na akasema anampongeza aliyepiga picha. Licha ya kutumia simu ya kitochi, licha ya kuipigia chooni, lakini bado jezi imeonekana na ubora wa hali ya juu.
Wewe umeionaje?
Mimi kwangu mimi hamna kitu.
Pale kwenye ile jezi kama ndio jezi yenyewe ambayo imevuja, ambayo Simba wanajiandaa kuitumia katika msimu mpya 2022 25 26.
Ningewashauri watani zangu ni bora anunue zile za mazoezi
Bora azilete zile.
basi, lakini zile zilizopigwa picha hamna kitu.
Kama nasema picha ambayo imepigwa ni picha mbovu, inakuwaje sasa hapo?
Ndio maana nikasema hivi, nyota njema huonekana asubuhi. Kwenye hiyo picha mbovu bado tumeona kuna kasoro kubwa kwenye zile jezi.
Jezi haina mvuto.
Mimi kwa ushauri wangu, kwa maoni yangu, ni bora Simba wanaporudi tena tarehe 31 wazindue zile za mazoezi, waachane na hizi.
Waachane na hizi ambazo mtandaoni wanapigwa sana, lakini pia wana Simba wenyewe wanasema kama ndo hii basi wasizindue kabisa.
Tawasaidia. Ni za kwao, ni za kwao.
Lakini turudi hapa Dossa, kama ndani ya timu hakuna wasaliti, nani ambaye anavujisha jezi kama ndo zile kweli?
Sanga unapata shida. Unapata shida sana. Na inawezekana kinachokupa shida aidha ni nidhamu ya uoga ama ufuatiliaji wako ni mdogo.
Kumaanisha kwamba
Ndani ya Simba kuna Yanga.
ndani ya Simba ina maana hao ndo wasaliti hao.
Kuna Yanga. Na ndani ya Yanga kuna Simba. Natamani nikutajie majina yao.
Tupe kodi basi.
Ndani ya Simba kuna Yanga. Na ndani ya Yanga kuna Simba. Na hili nitalisema very clear kabisa. Watakao nichukulia wanichukulie. Wataopanga kunifanya hivi wanifanye. Lakini hili nalisema.
Ukweli ufike.
Ndani ya Simba kuna Yanga. Na ndani ya Yanga kuna Simba. Hili ndilo linalosababisha haya mambo kutoka hadharani. Sanga, baada ya jezi za Yanga kuzinduliwa, mchambuzi mmoja kutokea Crown FM aliposti
Jamaa yako yule.
akasema hizi ndo nilizipoti mimi jana.
Kumbe alikuwa nazo yeye.
Utanielewa vizuri. Alisema hii jezi ndio niliposti mimi jana. Tafsiri ni nini? Tafsiri ni kwamba yeye zile jezi alikuwa nazo kabla sisi wanachama hatukuwaziona.
Yeye alipewa akaziona.
Na lugha rahisi zimevuja.
Lakini wewe hazikukufikia.
Ndio mambo yalivyo. Kwa lugha rahisi zimevuja. Kwa hiyo kuvuja kwa Simba sio story, kuvuja kwa Yanga sio story, kwa sababu ndani ya Simba kuna Yanga na ndani ya Yanga kuna Simba. Kama wanakataa wakanushe hili, ndani ya Yanga kuna Simba.
Waseme.
Sanga nitaweka kila kitu changu rehani kuwataja kwa majina.
Kama watabisha
Waseme. Nitaweka kila kitu changu rehani kuwataja kwa majina, wewe Simba, wewe Yanga, wewe Simba.
Ina maana kuna wafanyakazi wanashabiki wa Simba wapo Yanga.
Wapo. Na kinachoniuma zaidi, kuna wafanyakazi ndani ya klabu yetu wanachukua mishahara yetu, afu wao ni Simba.
Dossa.
Huwezi kujua.
Lakini Dossa, athari gani sasa zinapokuja kwenye kama hivi timu imetumia gharama kubwa, lakini pia ukimsikiliza Jayrutty ni kama anaamini kwamba anahujumiwa, kama yeye ametoa pesa kubwa ili kuweza kuhakikisha kwamba anafanya biashara, lakini kinatokea kikundi kidogo cha watu ambacho kinakuja kuharibu biashara exclusive ya hizi jezi.
Athari kubwa ni kuangusha soko la taasisi hiyo. Hiyo ndio athari kubwa. Kwa sababu mimi naamini hata haya amekuja kwenye klabu yetu kwa ajili ya kupata faida. SportPesa yupo kwenye klabu yetu kwa ajili ya kupata faida. Na Jayrutty amekwenda Simba, anaamini Simba ni miongoni mwa timu kubwa kwenye bara la Afrika, ni miongoni mwa timu kubwa kwenye nchi ya Tanzania. Nikiinvest pale itapata, lakini watu wamemsaliti.
Viongozi.
Nini Jayrutty alijue, wala lisimuumize kichwa. Taasisi hizi tabia zao zinafanana. Asiwaze siku moja kwamba nitoke huku niende upande huu. Mambo ni yale yale.
Kulwa na Doto.
Mambo ni yale yale. Kama anataka kwenda mbali zaidi, atoke kwenye hizo taasisi akatafute taasisi nyingine mbali.
Lakini kwa nini mara nyingi jezi za Simba ndizo ambazo zinavuja?
Sio mara nyingi. Hata huku pia kwetu zinavuja. Kuna mwaka inawezekana tumeposahau kumbukumbu. Kuna mwaka zilishikwa godown jezi zenye thamani zaidi ya bilioni 2. Wanahabari walikwenda, maafisa habari wa klabu hizi mbili walikwenda. Zilikuwa jezi feki. Watu wamechungulia wakaziona, tukafyatua na hizi. Na sikujua lile tukio lilishaje.
Tuliache hilo.
Hilo mbaya. Kama una watu nyuma hilo mbaya, tuliache.
Lakini kwenye mitandao ya kijamii watu wanaanikiza kwamba Jayrutty kwa hiki ambacho kimetokea, wale ambao wanasambaza, lakini pia ikibainika kuna mtu ambaye anamhujumu, basi moja kwa moja amchukulie hatua.
Ya, ni kesi ya kimahakama kabisa.
Yupo sawa akifanya hivyo.
Very clear. Kesi ya kimahakama kabisa. Na hiyo kesi inakwenda kwenye kuhujumu uchumi.
Kuhujumu uchumi ukikamata na jezi feki za Simba au Yanga.
So, yeah. Muhujumu uchumi sio mpaka sio niseme nini. Lakini hata hili linaashiria hilo. Kutumia pesa za bandia ni kuhujumu uchumi. Kutumia bidhaa feki ni kuhujumu uchumi. Kuvujisha siri za nani ni kuhujumu uchumi.
Hata viongozi, kama kuna kiongozi amevujisha hizi jezi ni hujumu uchumi.
Twende kwenye mpira wa miguu. Tukama kwenye mpira wa miguu.
Lakini Dossa, kwenye jezi yako watu wanasema sasa hivi mlikuwa mnasema jezi ya Simba na makorokoro mengi, lakini kuna vitu ambavyo wanasema baadhi ya mashabiki mnasema sio vya muhimu Kuweza kukaa kwenye jezi yenu, kwa sababu pale ambapo mmeweka yale madongo au masimango, pengine angekaa mdhamini yoyote ambaye angewaingizia wananchi pesa ili mkaendelea kuhakikisha kwamba mnatengeneza kipato, lakini nyinyi mnaweka masimango na wengine wanasema jezi imegeuka kuwa kama kanga sasa, kwa sababu inapeleka masimango kwa wapinzani kila muda.
Ziwe zimegeuka kama kanga, ziwe zimegeuka kama sare za wajumbe kama wanavyosema, kama vitenge, ni za kwetu, ni za kwetu, tutavaa sisi.
Ni haki kufanya hayo kwenye jezi ambayo inatumika na timu kubwa?
Hapa ndo kwenye hoja ya kimsingi sasa.
Kwamba
Unajua Sanga, Yanga ina club ina miaka 90 hivi sasa.
90.
Kuna mambo mengi tunahitajika ku advance kwenye utendaji.
Sawa sawa.
Na hili nalisema, najua wapo baadhi ambao sio wana Yanga asili watachukia.
Watakusema,
Watachukia.
watakutukana.
Wapo ambao sio wana Yanga asili, ni Yanga lakini sio Yanga asili, watachukia.
Hoja ni kwamba
Tunahitajika kwenda kiadvance zaidi. Yaani isitokee kwa sababu wewe umepewa dhamana kwenye idara fulani, kwenye nafasi fulani, basi ukafanya mambo unavyotaka wewe, ukaendesha mambo unavyotaka wewe.
Unamaanisha nini hapa?
Nazo namaanisha tu kama mtu alotoa wazo tu masimango hapa, hayakuwa na faida kwangu.
Huoni faida ya masimango yale ya tarehe 8 kukimbia?
Kwangu hayakuwa faida, nimesema kwangu.
Lakini wenyewe labda waliangalia kusema yakiwepo yale masimango pengine inaenda ikawasaidia katika uuzaji wa jezi.
Ni nani? Unajua hoja ni nani alowekayo masimango? Klabu ina miaka 90. Mtu amepewa ana miaka 4.
Dosa, mbona kama kodi rahisi hiyo? Miaka.